اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Vipenzi watukufu, bado tupo katika mwendelezo tena kipindi chetu tena hadithi ya 40 Nawawi. Hadithi hii ndugu zangu, hadithi hizi kama tulivyoeleza, na leo tupo katika hadithi ya 11. Tupo katika hadithi ya 11 miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunadarasishana kwa wale wasiofahamu basi waweze kustafidi, na wale wanaofahamu basi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awazidishie ufahamu zaidi. Na hadithi moja fupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ina maana kubwa sana. Ndugu yangu, bila kupotezea moja kwa moja tuingie katika hadithi zetu ambacho katika kitabu chetu, kwa wale ambao washa download, kuna watu baadhi wauliza mishkili mbalimbali kwamba kuna sehemu hawajaelewa. Alhamdulillah, kumbe kuna baadhi ya watu tunaenda sambamba. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa kufuatilia darasa hii. Leo tunaingia hadithi ya 11 katika kitabu hichi cha 40 Nawawi, hadithi aliyoipokea Abi Muhammad Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib sibti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa raihanatihi radhiyallahu anhu qal, amesema radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi wawili hao. Qala, amesema hafidhtu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Naam, amehifadhi kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema da ma yuribuka ila ma la yuribuka, acha lile ulilokuwa na shaka nalo liende lile ambalo hauna shaka nalo. Rawahu Tirmidhiyu wa Nasaiyu wa qala Tirmidhiyu hadithun hasanun sahihun. Hadithi hii amepokea Imam Tirmidhi na Nasai na waqala Tirmidhi, Tirmidhi akasema kunako hadithi hii hadithun hasanun sahihun, hadithi hii ni nzuri na ni sahihi wala haina shaka. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameyasema, daa ma yuribuka ila ma la yuribuka, acha lile unaloliona una shaka shaka nalo, fata lile ambalo unaloliona kwamba huna shaka nalo. Tunajifundisha nini kwenye hadithi fupi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Iwapo unataka hata kuanzisha biashara, ukiona biashara hii kama una mashaka mashaka nayo, una wasiwasi nayo, basi acha, itafute ile ambayo moyo wako umetulia. Tunafundishwa kitu kikubwa sana. Wala usitafute kwenda kwa mganga, nitazamie, je, biashara hii naweza nikatoka au sitoki? Mtume tayari kashatufundisha kitambo, kashatuelekeza kitambo katika kuyaendea majambo. Dama yuribuka, acha kile unakiona kwamba hichi una shaka nacho, kiendee kile ambacho unakiona hichi huna shaka nacho, moyo wako uko tulivu. Umeshanifahamu ndugu mtazamaji? Mfano mtu anataka kuoa, hapa ndipo ndo sehemu kubwa sana hapa. Mtu anataka kuoa, kashachumbia sehemu, labda akapeleka posa. Baada ya kupeleka posa, anaulizia sasa watu, vipi kuhusu mchumba? Hebu nitazamieni kwanza, mchumba huyu mzuri, atakuwa na kheri na mimi? Wewe moyo wako peka yako, kabla hujaanza kushawishi watu na kuuliza watu, je, kifuani kwako moyo wako ukoje kuhusu huyu mchumba wako? Yaani moyo wako unakueleza nini? Je, una shaka kuhusu huyu mtu? Una wasiwasi? Kama una wasiwasi, umependa uzuri, rangi na mazingira au pesa, basi tayari utakuwa unaingia kwenye mashaka, lakini moyo wako tayari ushapitisha pale aliposema Mtume, daa ma yuribuka ila ma la yuribuka, kwamba acha kile ulichokuwa na shaka nacho, kiendee kile ambacho hauna shaka nacho. Kwa yale ambayo unayoona kwamba haya yanakutia wasiwasi, basi yawache, katika mke, katika biashara, katika safari, katika mipango, yani kuamiliana na mtu. Mtu fulani kaja, mnataka mshirikiane jambo, Kabla hujaenda kufanya lile jambo, basi mshtakie Mwenyezi Mungu, mkabidhi Mwenyezi Mungu, swali rakaa mbili, mwambie Rabbi nifahamishe kuhusiana na hili. Na katika watu wengi wanaitakidi sana, mtu akitaka ushauri kwa Allah au akitaka msaada kwa Allah, basi anajijua kwamba ataoteshwa usingizini, yani kwamba akisha swali rakaa mbili asubirie kuoteshwa nzuri. Wengine unaweza kuoteshwa mke, yule mke yule mpo wote mnaswali swala tano, kajihifadhi, kumbe shekhe yule mwanamke ni mshenzi, kufuru, kufai. Kwa sababu shetani pia anaingia kwenye ndoto, anaona huyu ustadi, ngoja nimpeleke.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan.